Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Nimeona nikusogezee vitu mbalimbali ambavyo watu mbalimbali wameweza kuvizungumza kwa pamoja, tuweze kuangalia ni vitu gani ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na issue ambayo ilitokea siku ya jana kwenye tamasha la Furaha City Festival huko Kenya, ambako Diamond Platnumz mpaka ikafikia hatua akagoma kuperform na hakuperform kwenye hilo tamasha la Furaha City Festival, na hiyo yote ni kwa sababu ya vurugu ambazo zilisababishwa na WILLY PAUL, msanii kutokea huko Kenya. Sasa MWIJAKU ameweza kuzungumza, BABALEVO ameweza kuzungumza, ERICK OMONDI ameweza kuzungumza. Sasa nimetaka nikaona ni vyema niwasogezee video za hawa watu wote watatu. ERICK OMONDI kwa upande wake amesema nini, BABALEVO kwa upande wake amesema nini, na MWIJAKU amesema nini kwa upande wake. Tuangalie na watu wasikilize wote kwa ujumla.
Naomba nitoe angalizo baada ya kuona video nyingi zina trend kutoka Kenya na zikimuhusisha Diamond Platnumz Lukuga pamoja na msanii kutoka Kenya WILLY PAUL. Nataka nitumie maneno makali kidogo kumuonya WILLY PAUL. Acha kutumia jina la Diamond Platnumz kujitengeneza. Huwezi. Wengi waliotumia jina la Diamond Platnumz kujitengeneza walifeli kwa sababu juhudi zao hazikuendana na upepo ambao wanaotaka kuwa nao. Watu watafuata upepo wako, alafu juhudi zako ni mbovu, umeweka bleach tu na kila kitu. Stop that. Diamond Platnumz sio msanii wa Tanzania peke yake. Diamond Platnumz anaiwakilisha Afrika, anaiwakilisha East Africa duniani. Ni lazima Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda tuwabebe wasanii ambao wanaiwakilisha East Africa kimataifa duniani. Lazima watu wa Kongo, Burundi, lazima wote kwa pamoja. Sasa kilichotokea jana ni kwamba WILLY PAUL ni msanii ambaye kwenye posta ile ukiangalia hata kwenye posta iliyowekwa aliwekwa kama msindikizaji, ni underground. Nataka nikupe picha ya kujua wewe ni underground. Kwenye bango picha yako itawekwa ndogo, picha ya msanii mkubwa itawekwa kubwa, wewe picha yako itakuwa ndogo. Wakenya wamelipa more than dola 100,000 kwa ajili ya kumpeleka Diamond kwenda kuperform kwa mashabiki wa Kenya. Wewe unaenda unafanya vurugu, unasababisha Diamond Platnumz anaona ile sio sehemu salama kwa yeye kuweza kuperform, anashindwa kuperform. Unawanyima wa Kenya fursa ya kuenjoy mziki mzuri. Diamond tumetoka hapa amepanga listi ya nyimbo 31 kwa ajili ya kuperform Kenya. Nyimbo 31 ikiwa ni za kwake yeye mwenyewe binafsi, lakini na zingine alizoshirikiana na wasanii wengine aliokwenda nao akiwemo Zuchu, Rayvanny na wengine. Unafanya kitu Wakenya wanakosa burudani. Alafu ananyanyuka mtu mwingine kama ERICK OMONDI anakuja anaongea vitu vya hovyo kabisa. Eric, heshima yako kwa Tanzania ni kubwa. Ukiongeaongea ovyo utashusha heshima yako. Wakenya waisha kudharau. Tukikudharau na sisi wa Tanzania, mwisho wa siku utakuwa hauna sehemu yoyote ya kuweza kufanya. Angalia Kenya, ERICK OMONDI, kama hujagundua, sasa hivi wasanii wanaofanya show za uchekeshaji, wanaofanya matamasha makubwa, sio wewe tena, ni wasanii wengine wakina Professor Amos, wakina nani, wasanii ambao wanapata nafasi this time kwenye jukwaa la uchekeshaji, sio wewe. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba umeshuka. So keep quiet, kaa kimya, shut your mouth. Napenda Kiingereza nyewe wa Kenya, shut your mouth, ERICK OMONDI. WILLY PAUL alilazimisha kupanda kwenye nafasi ambayo sio ya kwake, na nitakwambieni sasa hivi Diamond Platnumz akisaini mkataba na kampuni yoyote kwa ajili ya kufanya show, cha kwanza makubaliano, hii nawaibieni siri, makubaliano ya kwanza ili Diamond Platnumz aweze kupanda kwenye show ni lazima hiyo show iwe imejaza watu, iwe ina umma. Kwa hiyo lazima promoter ufanye promotion ya kutosha, ukumbi ujae, ndio Diamond ataperform. Tumeshaona madhara makubwa, mapromota wafanye promotion, Diamond anakwenda kwenye baadhi ya show, Zinakuwa haziko vizuri. Lakini cha pili, muda mlokubaliana na Diamond atapanda jukwaani lazima uzingatie. Kama mmekubaliana Diamond Platnumz atapanda saa 4 usiku, basi ikifika saa 4 kamili Diamond Platnumz atapanda jukwaani bila kujali ni nani yuko jukwaani. Ni lazima apishe, mumpe nafasi mtu ambaye mmekubaliana kwenye mkataba wa hela nyingi. WILLY PAUL umelipwa visenti, Diamond Platnumz amelipwa mamilioni. Kwa hiyo yeye ameshakubaliana na watu ambao wameandaa hiyo show kwamba muda fulani ukifika Diamond atapanda. So it's a time. Lakini kingine, makubaliano ya Diamond Platnumz na makampuni ambayo yanaandaa matamasha this time around ni watu watakaosafiri nao. Kama Diamond anasema anasafiri na watu 40, hataki kupungua mtu hata mmoja, wanatakiwa wote 40 wasafiri kuelekea hiyo eneo. Hoteli Diamond Platnumz popote atakapokanyaga, hoteli itaanzia 5 star na kuendelea. Huwezi kumpeleka hoteli za hovyo Diamond Platnumz akakaa. Na hiyo hoteli akikaa hakai yeye tu, anakaa yeye na timu yake. Sio kwamba Diamond amekaa 5 star, mabouncer wameweka lodge. Hakuna. Na hiyo ni system ya wasanii wote wakubwa mastar. Sasa ule muda ambao WILLY PAUL alikuwa anang'ang'ania kupanda ulikuwa ni muda wa Zuchu. Zuchu alitakiwa kwenda kuperform na WILLY PAUL alishapewa nafasi mwanzoni aperform, akakataa, akaona kama vile kupewa nafasi mwanzoni ni kama amedharauliwa, kuonekana kama yeye ni underground. Lakini walioandaa tamasha walikuwa wanajua kwamba makubaliano yao, Diamond na Zuchu atapanda saa ngapi. Kwa hiyo yeye walimpa nafasi yake akakataa, lakini ilifika muda wa Zuchu kupanda jukwaani, yeye akang'ang'ania apande yeye na akaanza kuzuia madensa wa Zuchu na bouncers wa Zuchu wasiweze kupanda, na alikula kofi. Hiyo ni kweli, kofi alikula kwa sababu unajua ukifanya kiburi, mabouncer wamelipwa hela nyingi kutoka Tanzania, ulete ujinga. Alikula kofi. That is nice. Safi sana Onesmo na timu yenu, safi. Na hiyo itasababisha niwaongezee posho mkifika hapa Tanzania. Na mwisho wa siku kafanya vurugu, kamtukana Rayvanny jukwani, katengeneza vurugu kwenye show ya Rayvanny. Sasa anawaharibia wa Kenya. Hii haiwezi kukuza sanaa ya Kenya, bali itadidimiza. Hamwezi kukuza sanaa ya Kenya kwa kuweka chuki kwa wasanii wa Tanzania na wa Kenya. Sisi wote ni ndugu, sisi wote ni familia. Wa Kenya wanakuja hapa wanafanya show, sisi tunakwenda kwenu tunafanya show. Swala la bei ya msanii inatokana na brand ya msanii mwenyewe. Kama wewe ni mtu wa hovyo, utalipwa hela za hovyo, na kama umebrand jina lako vizuri, utalipwa hela nzuri. Naitwa Baba P, mtoto wa kwanza wa Lukuga, Diamond Platnumz, Chawa, CEO wa 7 Media. Thank you.
Hi guys, Eric Omondi here. A lot has happened in the past 24 hours, and I think I need to say something. And I want to say this with a lot of moral authority, having been in the industry for the past 18 years. There are things I've gone through that I would not love this generation of musicians or entertainers, especially in Kenya, to go through. And I think we've said enough. I think enough is enough. Hatutakubali sasa upumbavu. Let me just call it the way it is, yeah? If you're an event organizer, I know there's a Raha Fest coming up with my brother Alikiba and my brothers from other countries, and we respect. And the issue is not the international artist. The issue is event organizers and promoters. I know there's Shenseea coming up also on the 31st, I think. I know there is Burna Boy coming. If you are an event organizer, make sure that Kenyan artists have a rider the same as our international brothers. Wakuwe na, kama ukiweka drinks, uweke tent, uweke sofa set ya white, uweke security, upeane ma Range Rover na hizo maprado za kuchukua wasanii. Make sure that Kenyan, enough is enough. Hii ni upumbavu sasa. Let's call it, wacha tuite in black and white. We are going to boycott your event. It will not happen. Because you know, charity begins at home, venye WILLY PAUL alisema. Na tumebembelezana enough. Let's say enough is enough. Yeah? We'll protect and fight for our brothers. We'll protect and fight for our future. Kama beginning today, just try at a Kenyan artist afike kwa any event that has been organized. You are making millions off the backs of Kenyan artists. Jana hiyo event ilikuwa na how many Kenyan artists? So many people came into that event because of our brothers and sisters. Yeah? And this issue is not even about Diamond Platnumz. He's my brother. Mi nashindanga huko Tanzania. Bro, Diamond, it's not about you. Wewe ulikuwa na story zako na contract zako. This is about Kenyan event organizers, Kenyan promoters. Try us. We are going to boycott that Raha Fest. We'll boycott that Shenseea. Na huyo Burna Boy. Because mnadharau watu. WILLY PAUL alipigwa jana. Kenyan bouncers, you had teasers. Munapiga WILLY PAUL, munasukuma fans. And this thing at when you're about to introduce an international artist, kazi lazimwa, yeah? Kuna mbwembwe, kuna nini, but naona tu Mejja ameingia tu. Hata mumpati mbwembwe. Ssaru ameingia tu. How many times have I seen Kenyan artists wanafika kwa gate wanabembeleza mabouncer? Sema huyu ni manager wangu, huyu ni dancer wangu, ati we ngoja. Ngoja tuulize event organizer kama huyu ni manager wako. Enough is enough. Our brothers and sisters in this generation will not suffer. Try us. And we're beginning with the next event. Make sure that the rider is the same. Willy Paul's catalog, alianza kuimba lini? Hawa Sauti Sol na nani mnawalipa pesa ngapi? Let us respect art. Tuko 2024. Event organizers, I will come personally kwa hizo event zenyu. Nitakuja kuona mmeweka tent gani for our local artists. Just respect them. Waulize unakuja na dancers wangapi? Manager wako ni yupi? Let know who is coming at what time. Enough is enough. Imetosha. And we are starting with this Raha Fest. Tunaenda na hiyo Shenseea na hiyo Burna Boy. And we have no problem with the international artists. We have no problem with our foreign brothers and sisters. Tuna deal na nyinyi event organizer. You're making millions here. Alafu mnalipa. Did you see how many dancers WILLY PAUL alikuwa nao kwa stage? He invested all the money mulimpea. Wasanii wako hapa into this depression. Hii Kenya tutaiosha na tutaanza na nyinyi. Nyinyi kazi yenu ni rahisi sana. Kazi yenu ni rahisi sana, ni one time. Na tunaanza na hizi next. Try us. Hakuna Mkenya atakuja event. Sasa na hizo maprado zenyu, na hizo matent zenyu, na machai zenyu, na mapombe zenyu mnaekea wageni.
Moja kati ya mistake kubwa tunafanya sisi wa Tanzania ni kuwapa opponent airtime. So, bwana, swala la Kenya na swala ambalo amefanyiwa Mwambino hatukupaswa sisi kulizungumzia huku tukimpa airtime huyu WILLY PAUL. Maanake tunavyomtaja na kumtagi ndio tunampa airtime. Yaani si inabidi tule buyu. Yaani kama hakuna kilichotokea, yaani tungesupport, tungeposti vitu vingine kabisa. Tunavyopost maanake kwanza tunashusha level ya Mwambino. Maanake Mwambino level yake ni ya kushindana na huyu WILLY PAUL. Tunavyoizungumzia na tunavyomtag huyu WILLY PAUL anapata nguvu na anahisi yeye ni level na Mwambino. Niwaambieni wa Tanzania, tujifunze kukaa kimya wakati mwingine. Tulinde vya kwetu kwa kukaa kimya. Kukaa kimya ni jibu kubwa sana. Yule angeshangaa, angeona mbona hii jambo alitrendi, alifanyi nini, aliendi nini. Kwa hiyo mwisho wa siku angeenda mwenyewe kwenye peji yake akaomba radhi. Lakini namna tunavyomhusisha na Mwambino, tunavyomtagi, tunavyomzungumzia, tunaharibu brand ya wasanii wetu. It doesn't matter Mwambino hapa nchini ana mabaya gani anafanya, lakini napokuja swala la ki international huwa tunasimama kitu kimoja. Nimwambie WILLY PAUL, umeingia choo cha kike. Umeingia choo cha kike. Ukivuka huu mwaka salama kuelekea mwaka 2025, mimi sio MWIJAKU. Wacha niwaangalie Simba hapa. Ukivuka, wacha niwaangalie Simba. Ukivuka, wacha niwaangalie Simba. Wewe endelea na mdomo, ukivuka takuja kuniambia call me DC MWIJAKU expensive life. Hala.